Ati?
Hiyo kitu unajipima pima aje?
Wewe uliingiza wapi kupeana mimba?
Ah, wewe wacha.
Jibu tu swali.
Mimi sikumpatia mimba mimi.
Wewe uliingiza wapi? Haya. Tu confirm. Sasa utamalizana na madhe huko. Madhe yao.
Hai, uko sure?
Eh? Cameraman, sijui kama unaona. Acha ni sijui kama inaonekana kamera. Bro. Jojo? Eh? Bro. Simu confirm sizi yako sasa. Mkasema sijui evidence. Ah, okay. Hakuwa anadanganya.
Haya, tujakataa sawa, kuna mimba.
Eh.
Lakini si yangu.
Wakati ulikuwa unasikia raha. Wakati ulikuwa unasikia raha.
Wala
Sasa huyu pia ni mtu wa kucheza naye, ati mnasema ati wanawapenda. Hata nguvu yenyewe hana. Anakaa hata kama akuli. Ndio hizo nguo zako. Beba, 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 beba. Amuka. Beba. Fuata. Fuata.
Yes guys, ni Raphael hapa. Tuko kwa kina Lichez na Esther. Leo tumefika kwao juu kuna watu wengi wamekuwa wakitaka sana tufike kwa wazazi wao, tumwambie at least hii issue ya Lichez, Collo na Esther imekuwa shida sana kwa hiyo relationship yao. Ndio sijui kama walishaambia madhe but sijajua, so tutajua leo kama madhe tayari ashajua hiyo story. So tuko hapa tu at least tueleze madhe pia, tupatie Lichez time na Esther waambie madhe vile kunaenda, na maybe hatujui kama walisha introduce boyfriend wao kwa madhe, but we are here to know kila kitu. So guys, keep watching. Niko hapa tu kuambia madhe kwamba we are not strangers sana vile madhe. Mimi naitwa Raphael na hii ni timu yangu tuko nayo hapa. So tumekuja hapa hivi na hivi. Sijui kama unajua huyu boy. So Esther, mimi nitakupea hii usukani uweze kuelezea madhe. Introduce kijana wetu hapa ajue nini imetuleta hapa.
Sawa. Okay, ma'am, huyu anaitwa Collo. Ni mtu wangu, tumedate na yeye. Alafu kitu imeleta hawa ni kuna issue imetokea. Alikuwa mtu wangu, alafu Lichez ako na ball na ana claim hiyo ball ni ya mtu wangu Collo. Ndio chenye imewaleta hapa.
Hebu rudia, umesema aje?
Nasema huyu ni mtu wangu anaitwa Collo.
Mtu wako aje?
Si ni mwanaume wangu, ni chali yangu.
Hakuna siku umeniambia uko na boyfriend. Hakuna siku umeniambia uko na boyfriend. Imeanzaje?
Si ndio tumemleta hapa sasa ndio mjue.
Sasa mmemleta afanye
Sijui kuna issue imetokea.
issue gani?
Lichez ako na ball na amesema ati anasema ni yake.
Lichez, uko na ball?
Niko na ball.
Ati umesema nini? Ati uko na nini? Ha?
Madhe usimpige.
Lichez, uko na? Umesema uko na nini? Ha? Uko na?
Niko na ball.
Ni ukweli?
Eh, ni ukweli.
Ball ni ya nani?
Ni ya Collo.
Collo ndio nani?
Huyu mwanaume.
Na si amesema ati ni boyfriend ya Esther. Imekuwaje tena ball uko na ball na yeye ni boyfriend ya Esther? Ni nini mbaya?
Hiyo ball sio yangu mimi. Mimi hata sijui maneno.
Esther, ni nini naendelea hapa?
Mi Collo ni mtu wangu. Sasa Lichez, mi nikajua Lichez ako na ball na akasema ati ball ni yake. Sasa ndiye anajua mwenye ball juu before hiyo alikuwa na boyfriend.
Lichez, ball ni ya nani?
Ball ni ya Collo.
Ongea kijana.
Mimi madhe yenyewe, mimi Esther ndo mtu wangu wenyewe na mimi
Sitaki uniimbie, nieleze kenye naelewa kama mzazi. Juu hapa unataka kuleta shida hapa, scandal.
Yenyewe madam iko hivi. Mi Esther yenyewe ndo tumekuwa tukidate for 1.5 years. Na huyu sister yake ndo ana claim eti oh, mimba ni yangu, mimba ni yangu, na baada ya kuwa na mimi alikuwa na mtu mwingine. Sana shindwe mimba ni yangu kiaje na alikuwa na mtu wake.
Ataklemaje ati ball ni yako na tayari umekuwa pamoja na yeye? Inamaanisha unajua mambo ya hiyo ball.
Aya, hapana juu. Zi.
Sasa mmemleta nimfanye aje saa hii? Esther, nimfanye aje? Kwani mmemleta hapa? Mmemleta kuja niambie venye amepatia msichana wangu ball na mwingine bado ana date na yeye. Mmemleta afanye nini?
Si ulikuwa unakuja kukwambia yenyewe hii mimba sio yangu. Hii mimba tu atafute mwenyewe. Mimi sikumbuki nikikojoa ndani.
Lichez, ball ni ya nani?
Ball ni ya Collo.
Kijana, uko na uwezo wa kulea wasichana wawili?
Sina, mimi niko na uwezo tu wa kulea mmoja.
Ulipenda Esther?
Eh.
Ulimpenda ukweli?
Eh.
Na kama ulimpenda, kwa nini ulivuka tena ukaenda kwa sister yake?
Sikuvuka mimi, sikuvuka.
Eh. Nini litendeka? Kwa sababu nakiri mwenyewe ball ni yako.
Huyu mimi nasikia tena maneno yake ni kuunganisha watu, tu mwenyewe hiyo mimba sio yangu.
Hakuna mambo na kugonganisha watu. Mtu akipata mimba anajuanga mimba ni ya nani. Na mama ndiye anajuanga ama msichana ndiye anajuanga ni nani alilala na yeye na ni nani mwenye mimba.
Cheki, Esther, siwaambie mkoro wako yenyewe hii mimba si yangu.
Kweli si yake, Lichez alikuwa na boyfriend.
Unajuaje? Unajuaje Esther mimba si yake?
Lakini mama simuulize.
Lichez mwenyewe anakiri na mdomo wake ati mimba ni ya Collo.
Na hiyo ni uongo.
Mnataka kuniua kwa hii nyumba? Mnataka nifanye aje? Esther, mbona mkuniambia kitambo?
Lakini makosa ni yake, makosa si yangu.
Lichez, baba yako kuna wanawake wangapi?
Mmoja.
Na wewe ulienda kutafuta nini kwa boyfriend ya sister yako?
Si yeye ndiye alianza kunikatia.
Ulifuata rangi ama ulifuata nini? Huyu pia ni kijana wa kufuatania watu wawili. Ha? Ulifuata rangi ama ulifuata nini? Lichez, ulifuata nini kwa boy ya sister yako?
Ni yeye alianza kunikatia.
Alafu
Si alafu tukakuwa na yeye kwa relationship.
ukaingia box. Lichez, aniambie tufanye aje sasa? Juu hapo mimi sasa itanishinda. Kama mzazi sijui nitafanya aje. Kwanza angalia hii nyumba. Itakuwaje kwa hii nyumba ya kona nne? Tutakaaje na nyinyi wawili pamoja na mtoto? Tutafanya aje? Collo, utamchukua?
Mi madhe mimi siwezi nikamchukua. Mimi yenyewe sasa itabidi tu nichukue tu mtu wangu Esther.
Na hii mimba tutapeleka wapi? Kwa sababu mimi siko ready. Siko ready hata dakika moja. Siko ready. Wakati mlikuwa mna enjoy, mlikuwa wawili. Sasa unataka kuruka.
Mi sijaruka, mimi nasema tu yenyewe mimba sio yangu.
Itabidi hata wazazi wako kama ni ngumu, itabidi wachukue majukumu. Kwa sababu ni product yenu nyinyi wawili. Mimi sikuwa ndani.
Cheki Esther, siwaambie mkoro wako naambia sister yako yenyewe.
Hakuna, sitaki kusikia. Collo, sitaki kusikia. Sitaki kusikia na siwezi nikaingililia. Wakati ulikuwa na date wawili hukujua ni nini inaweza tokea.
Mimi sija date wawili madam, nilikuwa tuna date Esther.
Na imekuwaje? Si umepatikana na huyu na huyu bado pia unapush na yeye. Wewe ni kijana aina gani? Unafanya nini kwa maisha? Sinauliza wewe unafanya kazi gani?
Nauza mitumba.
Unaweza lisha hao wawili nikikupatia? Juu mimi sina nafasi.
Ya, siwezi.
Unaangalia tu hii nyumba venye iko. Ni ndogo. Na maisha sasa pia imepanda. Nitapeleka wapi tena mimba? Kwanza sasa hii ameacha shule juu ya mimba. Tutafanya aje? Kijana, nakuuliza, nikikupatia msichana utaenda naye?
Siwezi enda naye.
Alafu tutafanya aje?
Aseme tu wenyewe mimba ni ya nani, juu mimi yenyewe mimba si yangu, nimekataa.
Amesema mimba ni yako na hakuna kuruka. Si watu wakae wote mlikuwa mnajificha wawili, mlikuwa mnaona mbili mbili tamu tamu ni smart. Hapa hakuna kitu utaniambia. Ije jua, ije mvua, ni lazima umchukue. Hakuna mahali nampeleka.
Sasa madhe
Hiyo mzigo siwezi na sitaki kujua.
nikimchukua sana Esther sasa ataenda wapi yenyewe?
Sitaki kujua.
Utachukua Lichez kwa sababu yeye ndio tayari matunda yake umeshaona. Lichez, umekubali kwenda na yeye? Kwa sababu hapa naye ukai kwa nyumba yangu. Utaenda na yeye? Utamuoa? Utamuoa? Siko ready. Nitaambia watu nini? Watoto wa nyumba moja wanapata mimba kiujinga. Ama wewe pia uko na mimba?
Mimi sina mimba.
Unajuaje?
Mama, mimi niko safe, mimi sina mimba.
Na wakati ulianza kushuku dada yako na kijana wako, mbona hukuja kuniambia?
Mimi hata mimi pia sikujua.
Au kujua aje? Na saa hii umejua aje? Umejuaje ndio mkafika hapa na huyu kijana?
Si hawa nini hawa Raf ndo walifanya nikajua, mimi sikuwa najua.
Rafu ndiye akina nani?
Ndio huyo hapa.
Na ndio mimi.
Wewe ndio Rafu.
Eh.
Sikumbuki nikiajiri mtu angalie maisha ya watoto wangu. Ilianzaje?
Okay, kitu tunafanyaga ni
Ama huyu ni kijana wenu, mko pamoja, mnataka kuwekelea, mnataka kutoa huyu kwa shida.
hapana, si hivyo. Kuna kitu huwa tunafanya mambo na relationship tu kuangalia kama watu wako loyal. So tukapata kama hawa walikuwa wanatembea na huyu kijana na tukamuuliza kama wana date, huyu akasema date tu na huyu. Kuangalia simu tukapata simu ya huyu iko na chat za Lichez. So kuna vile walikuwa wanaongea kama huyu hajui. Kumbe walikuwa wamekuwa wakilala pamoja for 3 months na Esther hakuwa anajua.
Lichez, 3 months. Na unajua huyu ni girlfriend yake. Kwa nini ulifanya hivyo? Si kuna wanaume huko nje wazuri? Lichez, wanaume si wako pale nje? Ni nini anawafanyia yenye muwezi enda mkatafuta pale nje? Muwezi mkafanyiwa huko nje? Esther, ni nini mpaka mnakuwa wasichana wawili kwa kijana mmoja?
Sasa yeye alikuwa mtu wangu, Lichez ndo maybe umuulize. Juu yeye naye alijua ni mtu wangu.
Lichez, uko ready? Kwa sababu hapa nayo ukai. Uko ready?
Hapana.
Na utapeleka wapi mimba? Hii nyumba venye unaiona hivi, utalala wapi? Tutapishana aje hapa kwa nyumba pamoja na baba yako? Na akisikia hii story itakuwaje? Collo, niambie neno la mwisho.
Madhe, si mimi niko tu hapo hapo, mimi yenyewe mimi hiyo mimba si yangu.
Mambo ya huko hapo sitaki kusikia. Nataka uniambie tunafanya aje, kwa sababu hao ni sister wa nyumba moja. Kama ingekuwa ni kijana different ingeeleweka, ningesema Lichez enda uolewe, lakini sasa ni ya nyumba moja.
Sasa ndio hivyo madhe, vile nimekuambia mimi yenyewe mtu wangu tu ni Esther, mimi yenyewe mambo ya Lichez.
Na kama mtu wako ni Esther, ulimpenda?
Eh, nilimpenda.
Na kama ulimpenda, kwa nini uliruka tena ukaenda kwa mwingine?
Ah, huyu ndo aliniseduce mimi.
Na kushuku kwa sababu hata mwingine bado niko na wasichana, hata hao wengine pia bado utazunguka tu.
Ah, siwezi. Walai madam, siwezi.
Aniambie tufanye aje?
Ah, aseme tu atafute ule mtu wake wakae na mimba yao, mimi aniache tu na Esther yenyewe.
Anakiri na mdomo wake, we ndio mwenye mimba. Kwa hivyo unaenda na yeye leo leo leo, nampakia kila kitu, mnaenda na yeye. Hakuna kubaki hapa. Mimi siko ready kubeba hiyo mzigo.
Eh, madam, jaribu kusikiliza hata side yangu juu yenyewe hii mimba yenyewe si yangu.
Hakuna mambo na madam. Bas muulize mwenyewe, muulize tena.
Cheki wewe Lichez, niambie mkoro wako mimba ni ya nani? Mimi mimba si yangu. Mimi sijui maneno ya hiyo mimba.
Collo, unajua hata ball ni yako we mwenyewe.
Ah, hapana wewe usitaki kunikosanisha na mkoro wako.
Si mambo na kukukosanisha, ball ni yako.
Ah, ball si yangu.
Bado unakana.
Collo si tulipima maze tulipima hii kitu. Tulipima na tukahakikisha kama Lichez ako na ball. Na tukapata ni kweli alikuwa na ball. Juu watu walikuwa tulikuwa tunashuku. Maybe Lichez anasema ako na ball ndio akae na Collo. Tukafanya tukanunua hiyo test kit tukapima, tukapata ni kweli alikuwa na ball. Na still Collo anapinga hapo.
Sawa, hatujakataa kuna ball lakini mimba si yangu.
So Collo, umekaa na huyu 3 months ndio?
Eh.
3 months mkiwa ulikuwa uliachana na ex wako lini?
Hiyo 3 months.
After kukutana na huyu. So ulimwacha juu ya Collo ama ulimwacha juu ya nani?
Juu ya Collo.
Juu ya Collo. Na hiyo mimba haijafika hata 1 month Collo.
So nataka kusemaje hiyo mimba ni ya ex wake?
Aje sasa. Sasa mimi nitajuaje kama alikuwa anaenda kukutana na yeye? Unajua pia hao madem si watu wa kuamini.
Muulize.
Naweza kuwa naenda nakutana na yeye anakuja ananiambia ni mimi.
So Lichez kuna vile unacheza.
Na hakuna hadi anajua hakuna.
Wewe mimi nitajuaje? Kwani mimi namfuatilia kila mahali? Kama Esther ndo simfuatilie nitajuaje sasa?
Kwa hivyo umekuwa kijana wa kurandaranda.
Haya, hapana man.
Unaonjaonja ukipita ukienda. Mimi Kenya nasema unaenda na Lichez. Esther bado tujajua, tuja confirm. Bado anaweza pata kijana huko nje na amuoe na wafanye relationship.
Mimi siachi mtu wangu.
Itabidi uachane na wacha kuongea pia wewe, kwa sababu wewe ndio mjinga mwingine. Sister yako anasneak akienda kufanya mapenzi na boyfriend yako, na wewe pia hata huna akili, huna adabu. Bado unasema unampenda, unampendea nini?
Mimi sikujua.
Kama alikupenda na anakupenda, kwa nini alienda tena kalala na sister yako? Bado unaambia nyenye. Hakuna mahali unaenda. Na mambo ya huyu kijana sitaki kusikia. Kenya nataka kusikia amechukua Lichez na amemuoa. Hiyo peke yake. Mimi kama mzazi, kwa sababu siwezi haribu pesa yangu, ni haribu hata nguvu yangu, naamuka asubuhi kwenda kutafuta na kumbe naharibu maisha ya mtoto wangu mimi mwenyewe. Auendi na Collo mahali, na Collo lazima uchukue huyu. Hiyo hata kama ni ngumu tutaenda kwa wazazi wako. Huyu pia ni kijana wa kung'ang'ania. Ati nyinyi wadada wawili mnang'ang'ania kijana mwenye hata upepo ikikuja itabidi tumfungie mawe asiende na upepo. Huyu ni kijana wa kung'ang'ania. Lichez, si vijana wako hapa nje? Hata ungependa ungeenda huko Masaini, ungependa ungeenda hata Kikuyuni huko. Hata vijana yani wako, name it. Eh? Shida yako ni nini? Lichez, uko ready kwenda na yeye? Kwa sababu hapa naye ubaki. Mimi siko ready kuitwa sodhe. Siko ready. Uko ready kwenda na yeye? Utafanya aje? Kama sister yako mkubwa ndio huyu. Twin sister, yeye ndiye alitoka wa kwanza, yeye ndio mkubwa. Akatoka na alafu ni wewe. Hajaleta mimba kwa nyumba yangu. Itakuwaje wewe ndio unaleta mimba hapa? Collo, wewe ndio unajiita Triomio wa Kariobangi.
Hapana man.
Wanakufuata juu ya rangi, juu ya kala. Uko na nini kwa mfuko? Yenye unaweza lea nao wanawake wawili?
Siwezi.
Inabidi uende na Lichez. Sitaki aibu. Itasikikaje huku nje? Na Lichez kila mara ninakaanga na nyinyi nikiwafundisha. Ukiona umeshafika umri wa kupenda mbili mbili tamu tamu, uende utumie kinga. Si nimekuwa nikiwafundisha? Na imekuwaje? Lichez, imekuwaje? Collo, jitayarishe. Mizigo yako unaenda nayo na uachi hapa. Mimi siko ready. Siko ready kijana. Anza kubeba vitu zako. Siwataki hapa.
Thank you, ambia ni hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba sio yangu.
Hakuna mambo. Kijana.
Hiyo mimba sio yangu.
Kijana, shida yako ni nini?
Madhe, hiyo mimba wala sio yangu madhe.
Shida yako ni nini?
Hiyo mimba sio yangu.
Wakati ulikuwa unasikia raha. Wakati ulikuwa unasikia raha.
Madhe wala wala.
Sasa huyu pia ni mtu wa kucheza naye, mnasema ati wanawapenda. Hata nguvu yenyewe hana. Anakaa hata kama akuli. Mnaenda. Hapa msichana huyu abaki. Sitaki aibu na majirani kwa kanisa, sitaki aibu na watu wa ukoo.
Mamuri swali mjaribu kunisaidia hapa yenyewe.
Mumsaidie nyinyi na washuku kwanza.
Sasa tumkusaidia aje bro? Sisi tuko na wewe mkifanya mapenzi na Lichez.
Hakuna mapenzi hapa kijana yangu. Hakuna mapenzi hapa. Uwezi niambia unapenda mtu na tena unaruka unatoka kwake unaenda kwa sister yake. Tena wa nyumba moja.
Ni kweli hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi hapo. Hapo ni kudanganyana. Hata kama unaangalia hiyo kitu ni kitu ya uongo.
Hiyo ni uongo.
Yeah, ni uongo.
Collo. Huwezi sema unapenda Esther na uko kwa Lichez tena.
Mimi siko kwa Lichez, mimi niko kwa Esther yenyewe.
Sasa kama Lichez mwenyewe anasema ball ni yako.
Mambo ya Esther, weka X. Hiyo ni jambo la kwanza. Uweke X tena kubwa in block letters, weka X. Kwa sababu hata ukimchukua bado utamchezea hivyo.
Ah, siwezi.
Umeamua aje dada?
Mi naenda na yeye.
Hakuna mahali unaenda. Nimesha kuambia huyu kijana hakupendi. Kama angekuwa anakupenda, angecheza na sister yako tepia. Ama amechukua juu advantage juu nyinyi ni mapacha. Ni hivyo ndio venye ulifanya.
Hapana.
Uko ready sasa nikikwambia basi enda nao wote.
Wote nao siwezi.
Na mimi pia siwezi baki na mwenye ako na mimba. Siwezi baki na mwenye ako na mimba. Lichez, amua, umeamua aje? Kwa sababu wewe ndio umebeba ball. Unajua yeye bado ataenda tu free. Hata ukimwangalia saa hii, mtakutana na yeye pale nje. Hakuna mahali itaandikwa kwa mgongo ati amewahi peana mimba. Hakuna. Tena atapata fala wengine hapo nje, atawadate tu na atawafanya venye amewafanya hivi. Umeamuaje? Ama niwachie nafasi muongee. Ongeeni. Hakuna kitu ya kuficha hapa. Jumasaleta aibu. Ongeeni.
Mimi hakuna kitu ya kuongea. Mimi yenyewe tu aseme tu baba mtoto ni nani?
Ongeeni.
Mimi mtoto si wangu.
Amekutambua na amesema wewe ndio baba mtoto. Lichez, unaenda? Ako na nyumba?
Ako nayo.
Ako na nyumba? Ni nini mnaogopa sasa? Collo. Si mnaenda? Hapa baki kwa sababu babake hata akisikia hiyo story sijui hata mimi nitafukuzwa, sitalala kwa hii nyumba. Babake akisikia sitalala kwa hii nyumba na sina mahali pa kuenda. Tutakuja tuishi kwako na yeye.
Hapana.
Alafu tufanye aje? Mimi mwenyewe siwezi nikamtolea mimba. Hiyo ni dhambi mbele ya Mungu na sijawahi. Na hapa pia huwezi ishi na mimba. Mmeamua aje nyinyi wawili? Esther,
Hmm?
utaachia sister yako bwana?
Ai, hapana.
Na tufanye aje?
Amesema ball si yake. Sasa Lichez atafute tu baba mtoto.
Na wewe unajuaje? Mbona unamrudia? Unajuaje? Mbona wakati alikuwa na sneak akikuja kwa dada yako mbona huko unajua? Sasa ndio unajua sio yake. Mbona hukujua? Esther, mbona hukujua wakati walikuwa na sneak wakifanya mapenzi?
Hmm?
Sasa ndio unajua sio yake, unajuaje?
Si yeye mwenyewe amesema si yake.
Na hizi vitu zinazunguka zote na huwezi kuniambia. Kama sio hao vijana sijui wanajiita, mmesema mnajiita aje?
Thee Raf Show.
Wanajiita the Raf Show. Singejua. Mimba, mimi siko ready kulea mtoto wa kijana. Siko ready.
Na mimi yenyewe madhi siko ready kulea mtoto mwenye si wangu. Yenyewe mimi mtoto si wangu.
Na unakana tukienda kwa DNA.
Labda sasa hapo ndo tutajua sasa ukweli, lakini mimi najua mtoto si wangu. Juu mimi sikumbuki nikikojoa naye.
Lakini umekuwa ukidate na yeye, umekuwa ukidate na yeye, si ndio?
Hiyo saa huyu saa ndo alinichanganya. Mimi nikiwa mavitu yenyewe.
Alikuchanganyaje? Nilikwambia kutoka mwanzo usiniimbie, niambie kitu ya maana.
Si
We unaimba hapa.
yeah. Wananichanganya, huyu alinichanganya, alikuja nikajua ni huyu, sasa nilikuwa mavitu, sasa nikajua ni huyu, nini.
Vitu gani ulipewa? Hata mi leo nimepewa mavitu. Niambie tufanye aje? Collo, uko na wazazi? Wanajua hii maneno?
Ah, bado hajajua.
Hujawaambia?
Bado.
Kwa hivyo nataka utoke hapa tafadhali. Toka hapa. Uende uambie wazazi wako kuna msichana umempatia mimba mahali fulani. Kwa hivyo tutabeba Lichez na tulete kwenu. Mimi siko ready. Bado narudia.
Kwa sababu hivyo Collo.
Wapi
Lazima sasa vile madha amesema tu hiyo story ifike kwa madhako. Lichez madhe pia ajue kwamba umepea Lichez ball.
Eh, Hiyo mimba sio yangu. Hata ikifika kwa wazazi, hiyo mimba si yangu.
So unajua inawezekana si yako, sasa DNA ikifanywa ipatikane ni yako utafanya.
Sasa hapo nita accept. Lakini mimi najua mimba si yangu. Sikumbuki nikikojoa ndani kwa umu.
Unajua kijana uko na mchezo. Uko na mchezo na uko na mchezo sana. Unafikiri kuzaa mtoto mpaka ule afike umri hii ni mchezo? Kulea mtoto ni mchezo?
Hapana.
Ama ni mtoto ni kununuliwa kwa soko? Na shida yako ni nini? Unaongea venye unataka. Uko na madharau, kiburi ndio umejaa. Nimekwambia siko ready na siko ready Collo. Siko ready. Lichez lazima muende na yeye. Hata kama itakuwa mbaya, wacha iwe mbaya, lakini itakuwa funzo kwa wengine wenye wako na akili kama hiyo yako ya utoto. Alafu unaniambia walinichanganya. Wewe hujui huyu akisuka nywele hivi na huyu ameshuka nywele, hujui hata kwanza, hujui hata mtu wako ni nani. Kichwa chako ni mzuri. Mimi Kenya naamua kijana wangu wenye umeleta yeye, hakuna maneno ya Lichez anabaki hapa. Wanaenda pamoja na wanaenda leo. Sai. Siko ready. Hii aibu umeniletea na unataka kujificha kwa wazazi wako, hata hao waende waone hii aibu. Kwa sababu Kenya amebeba ni product ya nyinyi wawili.
So mamua waende na Lichez.
Aende na Lichez. Esther tunaweza solve hapa. Bado kuna wanaume nje. Bado kuna wanaume nje wengi wazuri hata kumshinda. Pesa wako nayo, wako na kila kitu. Wewe uko na nini? Hata kama adabu ndio hauna, una date wasichana wawili kwa nyumba moja. Kichwa chako ni mzuri.
Collo, uko ready tuende na Lichez.
Before pressure ipande, mupak na sicheki.
Lichez.
Pita uchukue zako.
Lichez pack basi tuende na Collo. Tuende tuka Collo.
Pack muende na Collo, na sitaki kujua kama hii nyumba bado haijageuka hell.
Collo.
Siwezi nikaongea tena.
Sasa si tunataka uchukue msichana uende naye kwa mamako, umsikize, madhe pia vile atasema. In case ata demand tuende DNA, sawa, tuende DNA ndo at least Lichez ajue ako wapi. Hawezi baki hapa vile umeambiwa.
Hapa hawezi baki. Ama kama ni ngumu, itabidi mkae hapa mungoje baba yake. Mumwambie hiyo story. Juu akisikia story kama hiyo itabidi hata mimi nifukuzwe. Na nitaenda wapi? Nitakuja kwenu.
Hapana.
Kwa hivyo Luba, chukua nguo zako. Uandamane venye mliandamana siku hiyo, muende. Sitaki kujua mnaenda wapi. Lichez, sinaongea.
Umesikia? Lichez bado amezubaa. But hutaki kwenda na Collo?
Unaona hadi mwenyewe anajishuku, mimba si yangu.
Si alikupenda? Na wewe ukampenda? Kwa nini sasa mnajifanya mbele yetu?
Sasa unaona nakwambia madhi mimba si yangu. Unaona hadi anajishuku.
Anajishuku kwa sababu na wewe pia nakushuka una hata nyumba. Hata kitu ya kukula una wewe. Kama mavazi mpaka kila kitu mimi ndo namnunulia. Kuna siku umewahi kumnunulia kitu?
Sasa nitamnunuliaje na si mtu wangu? Tunanunulia tu Esther.
Sio mtu wako na mlipatana aje wawili? Lichez, amka tafadhali. Sitaki maneno na baba yako. Kama unataka nikuletee vitu, ujue ni mzuri.
Wewe, hakuna mahali unaenda na mimi wewe. Wewe tu mara hakuna mahali unaenda na mimi.
Sitaki ujinga. Ndio hizo nguo zako.
Beba, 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 beba. Amuka, beba. Fuata. Fuata. Na nyinyi pia mwenye mliwaleta.
Sa
Sasa mtu akuje hapa. Nje.